Sasa muda mfupi tu uliopita ule niliona Kick Off online na Soka la Duma walikuwa wameposti kwamba kesho watu wa Afrika Kusini ama mashabiki wa Kaizer Chiefs watakuwa wanamuona kwa ukaribu zaidi Faisal Salum. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anahusishwa kutua Kaizer Chiefs. Na wao wanaposema wanasema Nabi amemweka katika ile orodha ya wachezaji wake ambao wanawahitaji msimu ujao.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa gumzo kwa Afrika Kusini. Watu wengi wanamwandika Tanzania Finest, wanamsifia sana, mfalme wa kupiga assist. Maneno mengi sana yanazungumzwa kuhusu Feitoto pale Afrika Kusini, na sishangai. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahusishwa na Kaizer Chiefs.
Ndio.
Unajua Kaizer Chiefs yani ni timu ambayo inaongoza kucheza mpira nje ya uwanja. Yani ile level zake ni Simba na Yanga.
Ah.
Achana na Orlando, achana na Mamelodi. So timu za kuongea sana, na ndio maana Mamelodi, Orlando hapo tayari kuiunga mkono Mamelodi.
Mm.
Misimu yote Orlando akisumbua, akiona lazima wanashabikia kabisa hivi, yani uko wazi. Lakini Kaizer Chiefs hawawezi kuishabikia Orlando, hawawezi kuishabikia Mamelodi kwa sababu ni timu ambazo huwa zinaungana kuwacheka. Sasa kuelekea msimu ujao ndio maana unaona wanaamua sasa kwanza kukitengeneza kikosi kipya. Ndio maana nikakwambia hapa wachezaji ambao wanazungumzwa zaidi kule ni Ahoua na Feitoto. Na